Kisha tuliweke hapa na kisha tuendelee na taratibu za kumstiri mzee wetu. Wakati tunayafanya haya yote, tukumbuke kila mmoja wetu katika sisi kwamba safari hii itakuja kwake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesajili, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja kifo, itakufa. Sasa wakati tunalifanya hili, kila mtu ndani ya moyo wake amhudhurishe Mwenyezi Mungu kwa yale mema aliyoyafanya. Sasa kuanzia sasa, wakati tunasubiri jeneza, ili hizi nyoyo zetu ziuhudhurishe kwa Mwenyezi Mungu, nitawaomba mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waendeshe nyiradi na watakapofika mwili wa marehemu utakapofika, tutaendelea na utaratibu mwingine. Lakini tutumie nafasi hii ya kuwepo hapa katika sehemu ambayo tumewalaza wapendwa wetu na tunakuja kumlaza mpendwa wetu baba yetu, tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marehemu huyu tunayemzika. Kwa hiyo maiki naipeleka kwa mapacha, wataleta dhikri, lakini wakati wanaleta dhikri, kama nilivyosema, tadabbar, tafakkar ayuha al-ikhwa.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Illa Allah, la ilaha illa Allah. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, tumsalie Mtume Muhammad, sallu ala nabi. Haya, tupokezane tu hapo jeneza, tupokezane jeneza. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Haya jamani, tukubaliane jambo, tukubaliane jambo. Hiyo ardhi hapo ni nyepesi. Rudini nyuma, rudini nyuma ili ardhi isibomokee. Ya habaib, rudini nyuma ili ardhi isibomokee. Tukubaliane hilo na twende kwa utaratibu. Twendeni kwa utaratibu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alhabib, mashaikh wazishi, hii ni ibada, hii ni ibada, tujitahidi sauti zetu tuzifanye kuwa chini, sauti zetu ziwe chini inshallah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha, la ilaha illa Allah. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Jamani, tunaomba utaratibu kwanza wa uzishi. Kuna viongozi, kuna ndugu. Kwa hiyo tunaomba watu wasogee nyuma kwa heshima ya viongozi waliokuwepo hapa. Tunaomba watu wasogee nyuma, tutazika wote tuliokuwepo hapa. Na ndugu zangu, innamal a'malu binniyati, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako. Hata kama hujaweza kutia mchanga utakuwa umezika. Kwa hiyo sasa hivi ni wanandugu, baada ya wanandugu ni viongozi. Kwa hiyo sasa hivi malizeni wanandugu. Mkishamaliza wanandugu, tu stop kidogo. Ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, yeye ndiye wa kwanza kuja kuweka mchanga. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, yeye ndio anakuja kuweka mchanga. Baada ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, anayefuata ni naibu spika wa bunge, yeye naye anakuja kuzika. Baada ya hapo anakuja Mheshimiwa Rashid Othman, Mzee Rashid Othman, mzee wetu Mzee Kinana,
Comrade Kinana njoo.
Mzee Kinana, mpeni tu hapo hapo. Haya, anakuja katibu mwenezi wa CCM ndugu kaka yetu Hamdi Shaka mwenyewe Sheikh Ridwan, mbunge wa Chalinze.
Mheshimiwa balozi wa Komoro naye aje ashiriki kutia mchango kuzika. Mwenyekiti balozi wa Oman, Safir Oman anakuja kuzika. Balozi wa Uturuki, mwenyekiti wa TFF, rais wa TFF, tatuia radhi rais wa mpira wa shirikisho TFF. Tumemaliza.
Mwenyekiti wa Yanga bado.
Haya, subirini tusije tukapatani.
Mwenyekiti wa Yanga.
Mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga,
Wa Yanga. Mwenyekiti wa Yanga.
mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam, mbunge mstaafu wa jimbo la Kinondoni kaka Idi Azani,
Mwenyekiti wa Yanga yuko wapi? Hebu chote mwenyekiti wa Yanga.
mkurugenzi wa CRDB,
Huyu hapa mwenyekiti. Huyu hapa. Mwenyekiti wa Yanga, shika udongo wako.
mwenyekiti wa Yanga kaka Mtemvu.
Huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa, ngoja, huyu hapa. Haya, haya.
Jamani, hii ni itifaki tu, hii ni itifaki tu, wote tutazika insha Allah na wote tutapata thawabu za uzishi. Mwenyekiti wa Dar es Salaam, haya, mjumbe wa neki. Sasa kwa viongozi sasa mtawawakilisha wale viongozi ambao sijawataja na mtanisamehe. Kwa hiyo sasa hivi wote tunazika na tuwe na illa Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Waombolezaji mngeacha hii kwanza kusalimiana na wafiwa ili tupunguze mkusanyiko. Kuna utaratibu maalum umewekwa, mtaonana na wafiwa na mtawapa mkono wa tazia. Sasa tukitengeneza utaratibu sasa hivi kupita kwa watoto wa marehemu, tutakuwa tunafanya fujo badala ya uzishi. Kwa hiyo niwaombe tuwaache watoto wa marehemu, na insha Allah upo utaratibu maalumu wa kuwapa mkono wa tazia. Kwa hiyo huku tuendelee. Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya, wachezaji kwa utaratibu insha Allah tuwapishe hapo ili mmoja mmoja apate kuweka mchanga kumzika mzee wao. Na mazungumzo tupunguze, mazungumzo tupunguze. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yaani nikikuona unazungumza natamani nikufuate, nikuvute, nikwambie wewe unaniharibia utaratibu, lakini tunaheshimiana tu. Kuna vyombo vya habari hapa, isionekane kwamba shehe mtata. Tutulie. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wale majirani zetu na wao hawaja mzee mchache. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, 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 la
Waende kwenye basi. Waende kwenye basi, ushazika tayari. Kwa Islam tumeshazika, waende mkapumzike kwenye gari waondoke. Meneja Hafiz yuko wapi? Yuko wapi? Hebu mwite basi meneja. Habari yako. Ndio. Yuko wapi meneja? Meneja vipi bwana? Tuondoke bwana. Tushazika sasa hivi, twende na timu yako mkapumzike. Basi sawa, mnatokea hapa njia hii hapa ndio nyepesi. Twendeni. Twendeni.
Bwana, mfateni mzee jamani. Mfateni mzee.
Twendeni.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم أرسل الثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما صلينا على. Sasa sijui na yeye Mwarabu, matanga hakuna. Kwa hiyo sasa hivi tuwapishe viongozi kwanza wapate kutoka, waondoke taratibu na
Tumemaliza ibada.